Tuko hapa katika hiki kituo cha mabasi cha Sisimba hapa kwa ajili ya kuweza kupuliza. Tunatakasa haya magari kwa maana kwamba kila gari ambalo linaingia hapa kwa ajili ya kubeba abiria tunalitakasa, na tunatakasa kwa kutumia chlorine 0.5% ili kuhakikisha kwamba tunaua vile vimelea kabla ya abiria kupanda. Hii ina maana kwamba magari yote yanayotoka mikoani yatakaposhusha tu abiria yanatakiwa yatakaswe ili kwamba kesho yanapoondoka yawe salama kwa ajili ya abiria ambao wanapanda. Vile vile tumeweka utaratibu wa kwamba sasa hivi tutaendelea pia na kwenye daladala kuhakikisha kwamba na magari yanaenda wilayani pia yanatakiwa yatakaswe na yale yanaenda mikoani pamoja na bajaji. Sisi kama halmashauri kazi yetu ni kusimamia kuhakikisha kwamba ile dawa inawekwa kwa kiwango ambacho kinakubalika na kuweza kutoa ile certificate kwamba gari hili limefanyiwa utakaso. Na hiyo certificate ni ya siku moja, kwamba utakaso ni kila siku. Gari linaposafiri kila siku lazima itakaswe. Na tunatakasa pale ambapo gari limeingia kabla halijaondoka linatakaswa, kwa maana kwamba kama kuna abiria alishika mahali popote au kama kuna maambukizi ya aina yoyote yaweze kuondoka kabla ya abiria mwingine kupanda. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika mahali hapa.
Kutokea kule Dar es Salaam yanapuliziwa dawa ya kutakasa. Likifika huku inatakiwa tena likishusha tu abiria afikishe sehemu ya kutakasa. Sasa sisi tukasema ni kwa jinsi gani tutamkuta yule ambaye hajatakasa gari lake. Kuna kibali maalum ambacho utapewa kwa kila siku. Kwa hiyo hii huduma itafanyika kila siku. Eneo la kutakasia kama mlivyotangaziwa ni eneo la stendi kuu kwa ajili ya magari makubwa. Tutakuwa na stendi pale ya parking ya magari ya jiji pale kwenye parking kwa ajili ya magari madogo. Kwa hiyo dereva ni rahisi tu, akishusha abiria hapa wa daladala, anaenda pale anatakasa gari lake, anapewa hicho kibali. Hicho kibali kitakaguliwa maeneo yote ambayo wewe kama dereva utapita na abiria wako. Kwa hiyo tunatumaini zoezi hilo litakuwa enda sambamba na kukagua sanitizer kwenye magari na kuhakikisha kwamba vyombo vyote vyote na abiria wetu wote wako salama ili tuweze kujikinga. Kwa sababu madhara yakitokea zaidi, kwa kweli vyombo vya usafiri vinaweza vikasimama, lakini tutakuwa tumeathirika. Kwa hiyo heri tukinge mapema kabisa. Kwa hiyo hilo zoezi tunaomba tuliunge mkono kwa kila mmoja, gharama na taratibu zote.
Mimi nasisitiza tu kwamba tuzingatie vigezo na masharti ambayo yanatolewa na Wizara ya Afya. Corona ipo, ni hatari, inaua, haina dawa. Kwa hiyo tuzingatie vigezo na masharti ambayo tunapewa ili kujikinga na janga hili. Ni matumaini yangu kwamba wananchi wa hapa Mbeya mmeelimika vya kutosha, na ndio maana tunaona tunapopita kila mara tunakuta ndoo za maji, sabuni na sanitizer kwenye magari. Kwa hiyo tuzingatie vigezo hivyo, na tunapoingia kwenye gari kama haina vitu hivyo, tujaribu kujihadhari nayo, tujaribu kuona kabisa kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe tuelimishane. Kwa wale ambao hawana safari za lazima kama ilivyoshauriwa na viongozi wa kitaifa, tuachane nazo, tukae makwetu, tufanye shughuli zetu tukiwa katika umbali unaotakiwa, na pia tuzingatie mambo yote ya usafi. Usiogope kunawa hata kama ni mara 10. Ndoo zipo kila mahali, kwenye kila duka zipo, stendi zipo, na pia tumeona mmehamasika mpaka wengine mpaka nyumbani zipo. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Ni matumaini yangu kwamba janga hili litatutoka.
Zoezi la kupiga dawa mimi binafsi nimelielewa, ni jambo ambalo ni zuri zaidi, maana kuna mtu mwingine unaweza kukuta ameingia na bakteria, sasa wale bakteria wanaendelea kubaki kwenye gari. Mimi binafsi nimelielewa, ni jambo zuri zaidi.